Bwana Yesu, nao watamuona.
Oh, heri wamtumainio Bwana Yesu, wamtumainio Bwana Yesu, nao watamuona. Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona. Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao aheri.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Tuimbe heri,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
kimbia kwa Yesu, kuna heri ya uzima. Oh, wana heri, heri, furaha moyoni ni heri.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Kimbilia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day for prayers.
Siku hii imelindwa sana.
This day has been taken care of.
Mwanzilishi wa kanisa hili
The founder of this church
alikuwa na kazi kubwa sana,
had a lot of work to do, praying for people.
kuombea watu, hateti na watu, anaombea watu.
He never argued with the people. He prayed for people.
Watu wananena kila neno tu,
People speak everything.
lakini yeye akija hapa analia juu ya roho za watu.
But when he comes here, he is crying for the sake of other people's souls.
Mungu aliyemwokoa yeye anaweza kuokoa na hao.
God who saved him can save them too.
Na maombi yale yalifikia wengi sana, yakanifikia hata mimi kule nilikokuwa.
And those prayers reached many and reached me to wherever I was.
Nilijikuta nimechoka
I found myself tired
na hiyo dunia, nataka kuokoka na hakuna mtu wa kunishuhudia,
with the world. I want to be saved and no one to evangelize unto me.
maana kila anionaye na mfano wa ukora, na mimi si mkora.
Because everybody is seeing me, I have a look of a crook person, and I'm not a crook.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisimamii watu njiani,
I don't wait for people on the way, but how I lived, I had a mark of hooliganism, crookedness, but I was not a hooligan.
lakini nilivyokuwa naishi nina alama ya ujanja, ukora, lakini sikuwa mkora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sipigi watu,
I never fought people.
sinyang'anyi watu,
I don't rob people.
ni hali ninayo tu.
It is a state I have.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja ilifika,
One day, it came.
mwenzangu ambaye tulikuwa tunafanya na yeye akaokoka,
My fellow workmate was saved.
akaja akashuhudia, na tulikuwa watu wawili hapo ndani,
He came and testified. And we were two in there.
watu watatu,
Three of us.
sote tunafanya kwa section moja,
We were all working in the same position.
lakini maneno aliyoyashuhudia yalitushangaza sisi.
But what he testified really surprised us.
Badala ya kucheka tukapoa kushangaa, tukaona amepata nguvu gani ya kutamka maneno haya yeye mwenyewe.
Instead of laughing at him, we were given to be surprised. We saw him with a lot of power to utter these words himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona Mungu ni kama ameniweka wazi,
I saw God as if he has opened me.
yaani nikaona ile dunia vile tangu mimi ni mtoto mdogo nilikuwa na tabia gani, nilienendaje.
I felt the world the way I was still young. I had the conduct, how I moved in life.
Neno moja tu alitamka,
He only uttered one word.
ikanifanya nione vitu vingi.
It made me to see so many things.
Nikasema kama watu wanasema hivyo huko kanisani, hata mimi naweza kusema.
I said, for now, if people say so in church, I can also say so.
Basi nikawa nimekubali, lakini kuamua sasa kwenda huko
So I had accepted, but deciding to go to church now was a lot of work to do.
ilikuwa kazi. Mpaka huyo mhubiri aliondoka akarudi Mariakani.
Till the preacher left and came back to Mariakani.
Mimi bado nawaza, napewa mashauri na shetani mpaka nilipokata shauri.
I'm still thinking about, I'm giving the counseling by the devil till I decided myself.
Maana kuna mtu kumbe anaomba hapa.
Because normally there's one here.
Nilipokuja hapa ndio nikajua kumbe hata ile kule kuchoka nilikuwa nakusikia
When I came here, I knew then that the tiredness I used to feel is by the prayers conducted here.
ni yale maombi anaomba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanafikia kila mtu mahali alipo, anajisikia kutamani awe Mkristo.
They reach everybody wherever he is. He feels desiring to be a Christian.
Wa kushuhudia hakuna.
And testify.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikakubali kuokoka na nikafurahi sana, maana ni kitu nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu.
So I accepted to be saved, and I was so much happy because this is something I desired in my life.
Kwa hivyo tukija hapa, hii ni siku ya maombi.
So when we come here, this is a day of prayers.
Mtumishi wa Mungu ametayarishwa,
The servant of God has been prepared.
ametayarishwa yeye, ana neno la kutuambia kabla hatujaenda kwa maombi.
He has been prepared. He has a word to minister to us before we go for prayers.
Atuambie, atuambie lile neno Mungu wa mwanzilishi anataka tulisikie jioni ya leo.
Let him tell us and tell us the word God of the founder wants us to hear this evening.
Atuongoze kwa hayo maombi mpaka tunapoenda kwa maombi.
Let him lead us in the prayers. And when we go for prayers,
Ametulisha chakula cha uzima.
he has fed us with the food of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, tuko hapa tunakusikiliza, tunakusikiliza, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi anakuwezesha jioni ya leo.
So welcome the servant of God. You talk to us. We are here listening unto you. Listening unto you. You tell us every word God of the founder mother will enable you with this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu ametujalia kuiona.
Another good evening our God has granted us to see.
Ametulinda usiku kucha,
He has secured us the whole night,
tulinda mchana kutwa,
secured us the whole day.
tumeiona jioni ya leo.
We've seen this evening.
Ni rehema zake.
It is His mercies.
Amependa wewe na mimi tuione,
He has loved you and I to see this evening.
kwa sababu amependa tumeiona
Because He has loved, we have seen too.
jioni ya saa hii.
The evening of this hour.
Ni asante kwa Mungu wetu.
We thank our God.
Siri kubwa ni kila saa kutafuta
The greatest secret, every time you seek
kutohesabiwa upotofu,
not imputed to iniquity.
kwa kujitahidi kila saa kutembea katika neno lake, uwe shambani, uwe mjini,
Being diligent every time, walking in His word, be it in the field or in the city, be it in the marketplaces, wherever you'll be,
uwe sokoni, uwe wapi. Bidii ya mwanadamu anayetafuta ufalme ni kutafuta kutohesabiwa upotofu.
the diligence of a human being seeking the kingdom is to seek not imputed to iniquity.
Somee pale kwa jana Mithali 32.
Read for us Psalms 32.
Anasema ana heri mtu yule aliyesamehewa dhambi.
He said, blessed is that man whose sins are forgiven.
Tamuona ana heri maishani mwake.
You will see him blessed in life.
Mtu aliyesamehewa dhambi
One whose sins are forgiven
na kustiriwa makosa yake, shida hazikosi, ziko, mapungufu yako, dhiki iko, kuumwa kuko, lakini atakuwa na heri katika shida.
and his trespasses covered. Problems will be there, okay? Shortages will be there. Tribulation is there too. Pains are there. But he'll be blessed in life.
Shida zijapo, tuona kesho Mungu anamuokoa.
When problems come, you'll see in future God saving him.
Anasema ana heri mtu
It says he's blessed.
aliyesamehewa dhambi zake
One whose sins are forgiven
na kustiriwa makosa yake,
and his trespasses covered,
ambaye Bwana hamhesabii upotovu.
whom the Lord imputed not iniquity.
Hahesabiwi upotofu kwa nini?
He is not imputed to iniquity. Why?
Maana rohoni mwake hamna hila.
Because in his heart is not guile.
Amekosa, anasema wandugu sameheni.
He is wrong saying, brethren, forgive me.
Hana amani, aishi kana kwamba ana amani.
When he doesn't have peace, he doesn't behave like he has peace.
Anasema wandugu, sina amani na hili na hili.
He says, brethren, I don't have peace with this and this.
Huyo mtu kama huyo, Mungu wetu anasema ana heri.
Such a person, our God says he's blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona ajapoingia kwa dhiki,
You'll see, though he'll get to problems,
ajapoingia kwa mapungufu.
though he'll get to shortages,
Yesu alisema duniani dhiki iko, jipeni moyo.
Jesus said, on earth there's tribulation, be of good cheer.
Lakini utaona kesho Mungu amemuokoa.
But you'll see tomorrow God saving him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana bidii yake katika maisha yake
Because his diligence in life
ni kujifunza kutokuwa na hila.
is to learn not being guile.
Tusomee.
Read for us.
Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Blessed is he whose transgression is forgiven and whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputeth not iniquity, and in whose spirit there is no guile.
Anasema ana heri mtu huyu
God says he is blessed, that person,
ambaye rohoni mwake hamna hila,
in whose soul no guileless.
amekosa,
He has been wronged.
hatakubali kukaa na kunung'unika na kulaumu.
He won't accept to stay murmuring and blaming.
Anasema wazi.
He'll say openly.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hajapoonekana hana neno
Though he's seen nothing wrong with him, and he has something with him,
na ana neno, hakubali sifa za watu
he doesn't concur with people's glory.
wanaomuona hana neno.
Who see him without anything.
Anasema ni kweli, lakini mimi na mapotovu haya na haya na haya.
He says, very true, but of this perdition and this perdition.
Maana anajua ya kwamba hata watu wajaponisifu, wajaponihesabia haki,
Because he knows very well, though people praise me and justify me,
kunihesabia haki kwa wanadamu hakunihesabia haki mbele za Mungu.
them justifying me, human beings, will never justify me before God.
Maana wao wananihesabia haki
Because they justify me
kwa mwenendo wangu wanaouona
because of the conduct they see out me
machoni kwao,
with their eyes.
lakini nikiwa mbali na macho yao, niyawazayo niyatendayo hawanioni.
But when I'm far from them, what I think, what I do, they don't see me.
Amen.
Amen.
Wao wananihesabia haki na kunisifu, maana machoni mwao na mbele zao hawanioni nikienda nje, nikienda kando,
They justify me and praising me because in their sight and before them, they don't see me going out, going contrary.
lakini
But
nje ya macho yao sitendi haki.
out of their sight, I don't do righteousness.
Shetani amenitia nguvu kufanya yasiyofaa.
The devil has given me the lust to do evil.
Mtu atafutaye ufalme utamwona hakai kwa utukufu wa wanadamu, hata wajapomuita mwema, wajapomuita mwenye haki, wajapomuita mtukufu,
One seeking for the kingdom, you'll never see him embracing the glory of men. Though they call him good and call him righteous and call him glorious,
yeye hapokei utukufu kwa wanadamu.
he doesn't embrace glory from men.
Maana anajua hilo halitanifanya nihesabiwe haki mbele za Mungu.
Because he knows that matter will never justify me before God.
Anatafuta haki mbele za Mungu.
He's seeking for justice and righteousness before God.
Ni kweli watu wananiambia hivi, lakini mimi kweli yangu ndio hii na ndio hii.
Very true, people are telling me this. But for me, this is my truth here and truth here.
Hivyo wewe kumbe
So that's why you are. Yeah.
wandugu wanamuombea
Brethren will pray for him
wanapopiga magoti, maana amesema kweli ya moyo wake na mwenendo wake.
whenever they kneel down. Because he has said the truth of his heart and his life.
Lakini waishi maisha kana kwamba uko sawa na uko sawa,
But you are living as if you're okay, yet you're not okay.
basi wajiwekea akiba mbaya,
So you're keeping a very bad saving for yourself.
maana hukumu ya wanadamu haitakufaa.
Because the condemnation of men won't benefit you.
Wanakuhukumia mema na wewe huna mema.
They are condemning you for good, yet you don't have anything good with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kinasema
That's what the Bible says.
matendo mema yatafuata mtu na mabaya nayo yanafuata mtu, lakini dhambi za wengine zinatangulia hukumuni
Good works, they'll pursue you. And evil too will pursue you. But some people sin will go first to condemnation.
na za wengine zinawafuata nyuma,
And some people sin will follow them behind.
maana zinafichwa.
Because they are hidden.
Yesu alisema afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini aziungamaye na kuacha atapata rehema.
And Jesus said, whoso covers his sins will never prosper, but whoso confesses and forsaketh them.
Rehema za Mungu zinakaa kwa mtu asiyeficha manyonge,
The mercy of God will abide in one who doesn't cover his weaknesses.
maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Because Jesus came to save the sinners.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akasema, ndugu, mwambiane kweli kila mmoja na mwenzake,
That's why he said, brethren, tell each other the truth.
maana hiyo ndio njia ya utakaso.
Because that is the way to sanctification.
Na anasema mtu huyo
And he says, such a person
anayetafuta kwa bidii kutohesabiwa upotovu,
who is seeking not to be imputed iniquity,
jua lake, ukisoma Isaya 60,
his son, Isaiah 60, such a person's son will never descend,
jua la mtu kama huyo halitashuka, jeuri haitasikiwa katika mpaka yake.
and violence will never be heard in his borders.
Hata leo ajapokuwa na jeuri katika mpaka yake na tabu katika mpaka yake, lakini siku moja haitasikiwa tena
Though today violence is there in his borders and problems in his borders, but one day it will never be heard.
hiyo jeuri katika mpaka yake.
The violence in the borders.
Na ukiwa na uharibifu,
And if there's destruction,
hautakuwa tena katika njia zake,
it will no longer be in his ways.
maana bidii yake
Because his diligence
ni kutohesabiwa upotovu mbele za Mungu.
is not imputed iniquity before God.
Hata watu wajapomsifu, yeye hapokei utukufu kwa wanadamu, kama Yesu alivyosema, mimi sipokei utukufu kwa wanadamu.
Though people praise him, he doesn't embrace glory from men. Like Jesus said, I don't receive glory from men.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamwambia, wewe unajisifu mwenyewe.
They told him, you are praising yourself.
Hakuna mtu awezaye kujisifu mwenyewe chini ya jua.
There's none who can record about himself under the sun here.
Wewe jisifu mwenyewe, mimi ni mwana wa Mungu.
You are recording yourself, I'm the Son of God.
Mwana wa... Akasema mimi nijapo jishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli.
He said, for me, though I'm recording about myself, my record is very true.
Maana najua nitokako na niendako najua.
Because I know whence I come from and where I'm heading to.
Najua nitokako na niendako najua.
I know whence I come from and where I'm heading to.
Ninyi hamjui ninakotoka.
I know. You don't know where I come from.
Hata niendako hamjui.
And wherever I'm heading to, you don't know too.
Kule nitokako japokuwa ninyi hamkutoka na mimi, najua nitokako.
Where I come from, though you are not together with me, there's nothing evil with me back.
Sina ubaya huko. Hata hapa nilipo na ninyi sina ubaya.
Where I am with you right now, nothing evil.
Na niendako pia sina mawazo mabaya.
And wherever I'm heading to, I don't have evil thoughts.
Kwa hivyo ushuhuda wangu ni kweli.
So my record is very true.
Ndio mwongofu unajijua mwenyewe.
That's a self person, you know yourself.
Usikae tu na utukufu wa wanadamu kutafuta hao wakuite mwema.
Don't just live with people's glory, seeking for them to call you good.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakafumania mwanamke,
They attacked a woman
maana wamemkuta vichakani akifanya dhambi.
because they found her in the bush committing evil.
Wakamfukuza mbio.
They chased her away.
Oh, tumemfumania huyu
We've caught her on act
katika hali ya dhambi akifanya uasherati.
in sin, committing fornication.
Naye alipoona ameshikwa
And when she saw she has been arrested, she never sought for any other way.
hakutafuta njia nyingine. Siku zote njia ya kwenda kwa Yesu haijui, lakini siku amefumaniwa njia alijua ni ipi.
Always, she never knew the way to Jesus. But the day she was caught on act, she knew the way forward.
Maana najua hapa nitaisha, Mwokozi ni Yesu.
Because she knows I'll be destroyed. The Savior is Jesus.
Hata bila alisema hata msinishike, msiniweke pingu, acheni nitaenda mwenyewe.
She said, don't arrest me. Don't even handcuff me. Just leave me to go.
Au kimbilia kwingine, akajua usalama wa mimi kuokoka ni kwa Yesu.
She never ended in any other way. She knew the way to be saved is Jesus only.
Akafika kwa Bwana Yesu.
She got to the Lord Jesus finally.
Haya, mna nini? Huyo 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 amefumaniwa huyo.
Now, what is wrong with you? There she is, there she is. She was caught on act.
Ah, huyu tumemfumania
We've caught her on act
katika tendo la mabaya, zinaa.
in committing fornication.
Na Musa alisema mtu kama yeye apigwe mawe hata kufa.
And Moses said, such a person to be stoned to death.
Wewe unasemaje?
What do you say, man?
Oh, Musa alisema
Okay. Moses said, okay.
haya, wa kwanza apige mawe
Find the first one to stone her.
yule ambaye hana kosa lolote, ambaye ni mwenye haki, awe wa kwanza kupiga mawe.
One without any fault, who is righteous, to be the first to stone her.
Maana wao hawajafumaniwa hao,
Because they've not been caught on act.
lakini kila mmoja akahukumika ni mwenye dhambi.
But everybody was condemned. I'm a sinner.
Ni vile tu hajafumaniwa.
It's only that I'm not caught on act.
Angawa wako mbele za Mwokozi aokoaye atakasaye, angawa aseme mimi nashindwa kumpiga mawe huyu, maana mimi na dhambi hii na dhambi hii.
At least before the Savior who saves, to say I'm not able to stone her because I have this sin with me and this sin with me.
Kwa vile hawajafumaniwa na shida yoyote, kila mmoja aliondoka peke yake akaenda.
Because they've not been caught with act, everybody left secretly and went away.
Maana hauumwi na migongo, hauumwi na mifupa.
Because no pain in the back.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna waongofu ambao wanakimbilia Yesu maana wamefumaniwa.
Some said people run to Jesus because they've been caught on it.
Shida ndio zinawafanya watafute Mungu.
Problems make them seek God.
Kazi zimeharibika ndio utaona wanatafuta zaka iko wapi na shukrani ziko wapi.
The works are spoiled, they seek for tithe and thanksgiving.
Wanakimbia hayo mawe hayo.
They are running away from the stones.
Lakini ni amani tu, angaa aseme wacha nitumikie Mungu hivi hamna.
But when it's peace, at least to say, let me serve God.
Lakini wakati anaona dalili za kufutwa kazi, anakumbuka sijatoa zaka, maana amefumaniwa.
But at times they are signed to be sacked off. He remembers I've not given tithe because he has been caught on act.
Kuna uongofu wa kufanya kukimbia kwa Yesu maana wamefumaniwa.
There are some people, they come to Jesus because they've been caught on act.
Shida ndio hii sasa.
A problem is there next to them.
Hawatafuti Mungu siku zote.
They don't see God all days.
Yesu naye akasema nami
Jesus said, for me too,
asiye na dhambi awe wa kwanza.
one who is not a sinner to be the first one to stone him.
Alipoinua kichwa hakuna mtu.
When he raised the head, nobody was around there.
Wamehukumika kweli.
They've been condemned truly.
Mimi japokuwa sijafumaniwa katika zinaa, lakini na vita nyumbani mwangu.
They have not been caught on fornication, but I have the battles in my home.
Ni muongo.
I'm a liar.
Lakini kwamba angaa wamekuja mbele za Yesu, kila mmoja aseme mimi unyonge wangu ndio huu, Yesu nisamehe, uniokoe.
But coming before Jesus, everybody to share his weakness, Jesus saved me.
Wakaondoka.
They left.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akageukia mama anamwambia, haya, wako wapi washtaki wako?
Jesus changed to that woman and said, where are your adversaries?
Sema hakuna mtu.
No one.
Haya, mimi nami sikuhukumu.
I can't also condemn you.
Kwamba nianze moja mbili, kwa nini ilikuweje?
That I start counting, how did it happen when?
Enda zako wewe mwenyewe unajua.
Go thy way, you know yourself.
Kama kweli ulifumaniwa, aende usifanye tena dhambi.
If truly you are caught on act, don't commit the same again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtu mwenyewe nuwe katika hali ya tahadhari, usiwe waongofu wa kufanya kungoja kufumaniwa.
That's why you need to be very cautious. Don't be people who wait to be caught.
Unakaa na makosa yako, maana hujafumaniwa, kichwa ni kizima, mgongo ni mzima, mifupa iko salama, lakini wakati umehisi dhiki, ndio sasa watafuta Mungu.
You stay with your trespasses because you've not been caught off guard. Your head is very much okay. Your back is very much okay. The bones are okay. But at the time you feel tribulation, now you are seeking for God.
Huko si kuogopa Mungu.
That doesn't mean you fear God.
Amen.
Amen.
Hata walalamika ubaya uko pale, ubaya uko pale, lakini kwa sababu
You are blamed around. But because
njia zako ziko sawa,
your ways are directed,
utajitetea kabisa.
you will vindicate for yourself very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uondoke usoni mwa Bwana Yesu,
And live from the face of the Lord Jesus,
maana huumwi mahali, njia zako ni sawa.
because your ways are okay, you don't feel any pain.
Ana heri mtu yule atafutaye Bwana na aaminie Yesu ni Bwana kabla hajaona, kabla hajafumaniwa.
Blessed is that person seeking the Lord and believing Jesus is the Lord before he is caught on act anywhere.
Amen.
Amen.
Ukisoma Yohana 8 habari za mwanamke huyu
When we read John 8 about that woman who was caught on act,
aliyefumaniwa, wako wandugu na wadada huko wako mbioni kutafuta mema ya dunia.
their brethren right here, they are in a race seeking.
Wakiwa salama utawaona, lakini dhiki imekuja, kazi zimeharibika, biashara haziendi vile wanavyotaka.
When they are safe, you'll never see them. But tribulation coming, the works are spoiled, the business is not moving well.
Wanajua njia ya kwa pasta iko wapi,
They know where the way to go to the pastor is.
wanajua njia ya kanisani iko wapi, wanajua kuchukua alifu kutafuta Mungu.
They know the way to church. They know seeking a live and finding God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi huo si upendo.
Normally that's not love.
Wajua saa wala wakati.
Do you know the time or your hour?
Waifunika hii dhambi, wajua saa ngapi?
You are covering this thing. Do you know your time?
Ndugu yetu yule kule Kitale ameamka salama, hata hana wazo wala hakuna wazae, ghafla.
Our brother in Kitale woke up very safely. No one thought about the death. Suddenly, he passed away.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Na ikawa hivyo, na ndio hivyo basi,
And it happened that way. That is it.
na imekuwa hivyo.
It has happened that way.
Kwa hivyo hayo yote tunayoonyeshwa ni kwamba mwanadamu,
So, we are shown all this. It means a human being,
kama mtumishi wa Mungu mjumbe alikuwa akasema,
as the servant of God, the message of the Lord used to say, as a human being live, one hoping for the kingdom of heaven, as if the next fraction will pass away.
uishi mwanadamu unayetumaini ufalme wa mbinguni kana kwamba nukuta ijayo ndio utakata roho. Saa hii unawaza nini? Saa hii watenda nini?
Right now, what are you doing?
Saa yote, saa yote, every minute.
What are you thinking about? Every minute.
Lakini wewe waweza kukasirika hata watu washangae,
But you can be angry, people to be surprised with you.
alitoke huku liende huku.
Come what may.
Wasema kwani mimi hamnijui hali yangu?
You say, don't you know my state?
Oh, hali yako hii ya watu kukuzoea ndio hali yako sasa.
Okay. So your state here. People being used to you.
Wanaishi na wewe tu maana wamekuzoea. Dada yetu huyu, ndugu yetu huyu ana hali hii, huwa inamuinuka.
They just live with you because they're used to you. Our brother here. Here this state with him, normally coming unto seek to be cleansed from this matter.
Tafuta kutakasika kwa hili jambo hili, maana shetani anakutumia hapa.
Because the devil is enslaving you here.
Mara watia amani wa ndugu na wadada, mara umewachafua, mara una hali fulani.
At times you're defiling brethren, at times you're giving them peace.
Waishi na hali hii na hujui saa wala wakati.
You live with this state and you don't know the hour or the time.
Waishi na upotovu huu na hujui saa wala wakati.
You live with the perdition here and you don't know the hour or the time.
Hujui ni silaha shetani ametia ndani mwako ikunyima ufalme wa mbinguni.
Don't you know this is a weapon the devil has put in you to deny the kingdom of heaven?
Haleluya.
Hallelujah.
Hali kama hii,
Such a state.
mara waja umezira hata nyumbani mwako, dada apike chakula asema mimi sitaki.
At times, you boycott your own home. Your wife to cook food, you say, I don't want to eat.
Ni uchungu huo, ni kutoachilia huko.
This bitterness. Not pardoning that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ndio anasema ni heri mtu yule
So, that's why he says, blessed is that person
aliyesamehewa dhambi
whose sins are forgiven
na kusitiriwa makosa yake, ambaye rohoni mwake hamna hila, hamna hila.
and his trespasses covered, whom in his spirit no guileless. No guileless.
Mtu huyo ishara utakazoziona maishani mwake ni heri,
Such a person, the signs you will see in his life is blessedness.
ni heri.
Blessedness.
Si kwamba hataumwa hatakuwa na dhiki, lakini aombapo Mungu atasikia,
It doesn't mean he'll ever get through pains or tribulation. But whenever he prays, God will hear him.
amliliapo Mungu, Mungu atasikia.
Whenever he cries unto God, God will hear him.
Yalikuja kwa Ayubu, lakini heri ikamfunika, maana hakuwa anaishi kwa hila mbele za Mungu.
They came to Job, but he was blessed and covered because he was not pretending before God.
Hakuwa anaishi na hila mbele za Mungu wala za wanadamu.
He was never pretending before God or men.
Ndio maana Mungu akamuokoa.
That's why God saved him.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa kusifu haviniokoi kitu.
People to praise you, they can't save me.
Wakunene mabaya na hunayo, hilo si alikufanyi wewe kuwa najisi.
And speak ill about you, and you've nothing wrong with you, that will never defile you.
Maana kiingiacho mtu hakimtii unajisi, lakini kile kimtokacho
Because what gets unto somebody doesn't defile him, but what comes out of him, in his heart, his thoughts, and his imaginations, that is your salvation.
moyoni mwake, mawazo yake na fikira zake, huo ndio wokovu wako. Haleluya.
Hallelujah.
Huo ndio wokovu wako.
That is your salvation.
Basi ni kila mmoja awe na juhudi.
So, it's everybody to be zealous.
Unajijua mwenyewe,
You know yourself.
unajua njia zako mwenyewe.
You know your own ways.
Moyo watu wa kutafuta Mungu siku zote.
Be people who seek God all days.
Moyo watu wa kutafuta Mungu siku zote.
Be people who seek God all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Isaya 60 kuanzia 18.
Read for us Isaiah 60 from 18.
Mtu yule mwenye heri, Mungu anasema jua lake halitashuka, jeuri haitasikiwa katika mipaka yake,
One who is blessed, God says his sun will never descend. Violence will never be heard within the borders.
ukiwa na uharibifu hazitakuwa katika mipakani mwake.
No destruction will come to his gates.
Ataziita kuta zake wokovu, na malango yake atayaita sifa, hata dhiki inapokuja, kwa sababu haishi maisha ya hila mbele za Mungu.
I'll call his wall salvation and his gates praise. When tribulation comes, because he doesn't pretend before God,
Tamuita Bwana, Bwana atasikia.
he'll call the Lord, the Lord will hear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia 18 tuteremke hapo chini.
Read for us from 18 downwards.
Jeuri halitasikika tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watarithi nchi milele. Chipukizi hili nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitahimiza hayo wakati wake.
Violence shall no more be heard in thy land, wasting or destruction within thy borders, but thou shalt call thy walls salvation and thy gates praise. The sun shall be no more thy light by day, neither for brightness shall the moon give light unto thee, but the Lord shall be unto thee an everlasting light, and thy God thy glory. Thy sun shall no more go down, neither shall thy moon withdraw itself, for the Lord shall be thine everlasting light, and the days of thy mourning shall be ended. Thy people also shall be all righteous. They shall inherit the land forever. The branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified. A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. I, the Lord, will hasten it in its time.
Mimi kusoma hapo napata moyo na tumaini kubwa kwa Mungu.
I normally read and get the hope in God.
Anasema mdogo atakuwa elfu
He says the little will be 1,000,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
and the weak will be a strong nation.
Lakini mimi Bwana nitahimiza hayo wakati wake.
But I, the Lord, will hasten that in its time.
Si wakati wako wewe utakao.
Not at a time you wish for yourself.
Mbona mtu kama mimi nilale hapa?
Why a person like me to sleep in such a person?
Na mbona mtu kama mimi nikae pale?
And why a person like me to stay?
Na mbona mtu kama mimi nisiwe na lile?
A person like me to lack that there.
Wewe muamini Bwana Yesu.
You believe in the Lord Jesus.
Jiepushe na njia za mapotofu.
Escape from perdition.
Tafuta kusamehewa dhambi kwa kumwamini Bwana Yesu.
Seek to be forgiven your sins through believing in the Lord Jesus.
Damu yake inaosha dhambi yote.
His blood cleanses all the sins.
Tafuta kutoishi maisha ya hila.
Seek not to live pretendingly.
Bwana mwenyewe anasema mimi, wewe ni chipukizi langu.
The Lord himself says, you are my plant.
Unyonge ulionao leo hautakuwa kwako tena.
The weakness you have today will no more be there with you.
Utakuwa taifa hodari.
You will be a strong nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mdogo atakuwa elfu.
The little shall be 1,000.
Haya mapungufu haya hayatakuweko tena.
These shortages will not be there with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo Bwana Mungu.
He says, the Lord our God.
Anasema mimi chipukizi nililopanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe,
He says, a branch I planted, the work of my hand,
nitayatimiza hayo wakati wake.
I'll fulfill in its due time.
Wakati wake Mungu.
In its due time.
Wakati wake Mungu.
In its own time.
Wewe muamini yeye tu kwamba wewe ni chipukizi lake na alikuitia mema, na Yesu alikuja ili hata kama umekosa afute dhambi zako kwa kumwamini yeye.
You believe in him, that you are his branch, and he called you for good things. And Jesus came that even if you're wrong, to remit your sins through believing in him.
Basi
That is it.
anasema mdogo atakuwa elfu
He said the little will be 1,000,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
and the weak will be a strong nation.
Lakini watu hujiumiza roho,
But people normally hurt themselves.
wamejitakia wao.
They are wishing for themselves.
Haya, hapo ndio utakosana na Mungu sasa.
Now that's where I will disagree with God.
Anasema hayo nitayahimiza wakati wake, wewe yataka tayari saa hii.
He says, I'll fulfill this in its own time.
Ndio utaingia dhambini, uchungu,
You'll get to bitterness and sin, hatred, clamor battles.
chuki, makelele, vita. Ndio unaona dunia imejaa mambo hayo.
That's why the world is full of all that violence.
Hawataki kumngojea Bwana.
They don't want to wait for the Lord.
Wanasema nachelewa.
They say, I'm late.
Kwani hao wenye magorofa yote wataishi milele dunia hii?
Those with apartments, will they live forever in this world?
Wataenda kwa Mungu, atayabakisha hapa hapa.
They'll go to God and leave these apartments right here.
Wazukulu watanunua
The grandchildren will buy them
tena kwa bei rahisi tu.
cheaply.
Amen. Wewe wasema dunia yaisha, dunia yaisha, yaenda wapi?
Amen. You said the world is ending. Going where?
Hao wenye mashamba makubwa hawatakaa milele.
Those with big farms will never live forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatakaa milele.
They won't live forever.
Kuna vitukuu watakuja sema, nipe tu 1,000 mimi nataka kwenda.
The great-grandchildren will come and sell them cheaply.
Watakuja nunua.
You'll come and buy them.
Wasema dunia imeisha wapi?
You say the world is ending. How?
Amen.
Amen.
Anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
He says those waiting for the Lord shall get new strength.
Kwa hivyo usijiumize roho,
So don't suffer in your heart.
mwe watu wa kumngojea Bwana.
Be people who wait for the Lord.
Anasema jua jeuri haitasikiwa tena katika mipaka yako, katika nchi yako, wala ukiwa na uharibifu hazitakuwa katika mipaka yako, bali utaziita kuta zako wokovu
He says, sun, violence will not be heard in your land. If there's destruction, it won't be in your borders. But you'll call your wall salvation and thy gates praise.
na malango yako sifa. Nilikuwa nikasoma hapo, mimi nasikia kufarijika sana.
I used to be comforted by this verse very well.
Oh, kwa hivyo Mungu anasema mnyonge atakuwa taifa hodari na mimi, lakini hayo atayahimiza wakati wake.
So God says the little, the weak will be a strong nation, but it'll hasten in its own time.
Kwa hivyo manyonge haya ataniondolea, makaratasi haya ataniondolea, ataniondolea.
So these weaknesses will take away from me, and these polythene papers will go away from me. This will go away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye mwenyewe anasema atayahimiza hayo wakati wake.
He says himself, he'll hasten this in its own time.
Sasa yategemea waishi vipi.
So it depends on how you live.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaishi vipi ili Mungu atimize hayo maishani mwako?
How do you live? For God to fulfill this in your life.
Unaishi vipi?
How do you live?
Watembeaje?
How do you walk around?
Unawazaje?
What do you think about?
Unaaminije?
What do you believe in?
Unatendaje?
How do you do things?
Ili atimize hilo agano.
For him to fulfill his covenant here.
Maana ni ahadi ya wote wenye mwili.
Because this is a promise to all in flesh.
Maana sisi ni chipukizi lake.
Because we are his branches.
Baba yetu hakuwa na haraka, wanakaa kwa madebe ya Samuli mongogongo, lakini akaamini siku moja takuja kuwa na kanisa kubwa liitwalo Safina.
Our father never made haste. They were sitting on the tins, singing and singing. But he believed one day we'll have a mega church called an ark.
Ndilo hili tuko nalo sisi sasa.
This is what we have today.
Kuna mtu aliyeamini hili, baba missionary na mama mwanzilishi,
There's one who believed in this word. Our founder father missionary and the founder mother.
wako kwa madebe na magogo na chini ya mikwaju,
They were seated under the trees on the tins, but they believed one day we'll have a bigger church.
lakini wakaamini siku moja tutakuwa na kanisa kubwa na unyonge huu hatutauona tena, na ukiwa huu hatutauona tena.
And we no longer see this weakness. This destruction will never sit again.
Wakaamini hivyo.
They believe that way.
Ndio sisi leo ni warithi
That's why today we've inherited.
wa imani hiyo.
We've inherited this faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tusipoenenda walivyoenenda, tusipoamini walivyoamini, leo tuishumu kwa hila.
But if we don't copy their footprints, if we don't believe how they believe, today we live pretendingly.
Mungu anasema niliahidi kwamba
God says, I promised
tutaenda pamoja na uzao wa baba zako, lakini kwa sababu hamkuenenda sawa sawa na vile ninavyotaka,
I'll be together with the... But because you never walked on my will, I'll never fulfill my covenant unto you.
hilo agano langu sitalitimiza kwenu. Hilo nalo liko, mlijue hilo.
It's there too written.
Si kwamba utaendelea kuona mema, maana tuna baba aliyeona mema.
It doesn't mean you'll continue saying good things because there's a father who saw good things.
Aliamini Mungu yeye, hakuishi kwa hila yeye.
He believed in God himself. He never behaved pretendingly.
Alitimiza mapenzi ya Mungu.
He fulfilled the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nasi tuende hivyo hivyo.
We also copy the same footprints.
Mungu wake atakuwa pamoja nasi.
His God will be together with us because God is not respect of persons.
Maana Mungu hana upendeleo. Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's not respect of persons.
Yeye hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Alisema apandacho mtu atavuna.
He said, what one sows is what you reap.
Ukipanda ya rohoni utavuna ya rohoni, na ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
When you sow of the Spirit, you will reap of the Spirit. When you sow of the flesh, you will reap corruption.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Haleluya. Ni Bwana kwa wote wamwitao na tajiri kwa wote wamwitao.
Hallelujah. He is Lord unto all who call upon him, and rich unto all who call upon him.
So mjifunze.
So learn.
Watu wakunene mabaya nini, lakini wewe mwenyewe dhamiri yako unajua dhamiri yangu mimi ni sawa.
People to speak ill about you, but your conscience, you know very well your mind is okay.
Lakini wewe wataka uitwe kesi, hata fulani alisema hivyo, haya muiteni aseme, oh, ni kweli huyu aliniambia hili, na ni kweli huyu aliniambia hili.
But you want to be called for a case. So and so say this. Okay, truly this one, and it's very true this person.
Oh, wataka kesi.
So you want, we don't have a case for you.
Ah, sisi hatuna kesi sisi. Kaa na maneno yako.
Stay with your issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mwingine anataka kesi.
Because one is seeking for a case.
Na tukiona wewe mtu wa hila tunajua huyu mtu ni hatari.
And when he see you guile, we'll know you very well.
Ni kuonyesha huu ubaya bado hata kesho ataufanya huu.
Showing you'll still commit the same evil.
Kuonyesha huyu mtu huyu mwenye hila huyu.
Showing you, one who is guile here.
Ni kuonyesha huu ubaya bado uko hapo ndani.
Showing you still have the evil with you.
Hayuko tayari kugeuka huyu.
He's not ready to change.
Dada huyu hayuko tayari kugeuka.
This sister is not ready to change.
Na ndugu huyu hayuko tayari kugeuka.
And this brother is not ready to change.
Tunajua huyu ndugu hatari huyu.
We know you're a very risky brother.
Bado anapenda ya dunia hii.
You still love the affairs of the world.
Ni mtu wa hila huyu.
You are pretending.
Na hakuna chema kitafanyika hapa.
And there's nothing good will happen unto you.
Lakini mtu asemaye kweli, tajua huyu akashifuye kosa huyu
But one saying the truth, we know one refusing will be a friend tomorrow.
atakuwa rafiki huyu. Maana kinasema chua afunikaye kosa
Because the Bible says one who covers the mistake is seeking favor from men.
utafuta upendeleo kwa watu. Lakini akashifie neno hutenga rafiki.
But one speaking openly normally create friendship.
Basi nao tukiona wewe mtu wa hila,
So when we see you pretending, you are not a friend.
hu rafiki, unajua wewe ni mtu hatari,
We know you are a risky person.
muongo, bado una mbegu ya mabaya.
You are a liar. You still have a seed of evil.
Udada una mbegu ya mabaya, undugu una mbegu ya mabaya.
A sister with a seed of evil. A brother with a seed of evil.
Kuficha ubaya huku ni kwamba bado ni rafiki wa shetani wewe.
Hiding your evil, meaning your friend to the devil still.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
And Jesus came to save men from their sins.
Wazificha zitakufuata nyuma.
You are hiding them, they'll pursue you.
Maana kinasema chuo wengine dhambi zao zawafuata nyuma.
Because the Bible says some people's sin follow them behind.
Ukisoma Timotheo wa pili 5:25, yani
When you read 2 Timothy 5:25,
naona ni hapo tu. Au 4:25. Wengine dhambi zao zatangulia hukumuni
some people's sin will go first to condemnation.
na wengine zao zawafuata.
And some,
Timotheo wa kwanza
1 Timothy
Timotheo,
5:24-25.
5:24-25.
Timotheo wa kwanza 5:24-25.
1 Timothy 5:24-25.
Dhambi za watu wengine zi dhahiri, zitatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika.
Some men's sins are open beforehand, going before to judgment, and some men they follow after. Likewise also the good works of some are manifest beforehand, and they that are otherwise cannot be hid.
Dhambi za watu wengine zidhahiri zatangulia hukumuni.
Some men's sins are open and going first to condemnation.
Zatangulia kuhukumiwa huko.
They go first to be judged and because they've been confessed and rejected.
Maana zimeungamwa, zimekataliwa. Lakini za wengine zinawafuata.
But some men's sins follow them behind.
Wenyewe wako mbele, hizo ziko nyuma hizo.
They are there in front, but the sins are behind, following them.
Okay.
Zinakufuata nyuma sasa.
They follow you behind.
Kila uendako zinakufuata.
Wherever you're going, they are following behind.
Hata wameambiwa keti hapa, mwamketisha huyu kwa nini hapa?
You've been told, sit here. They'll come and question, why are you sitting this person here?
Kivipi? Kwani ana nini?
How? What's wrong with him? No.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata na makaratasi yako na madigrii, hata madirekta wameangalia wanasema huyu mtu anastahili huyu kupewa kiti hiki.
With their papers and the degrees you have, the director say you deserve this, to be given this position.
Siku mbili tatu, mwezi mmoja, kuna zuka jambo huu.
2-3 days a month, something will come up.
Oh, hapa kuna wachawi. Wachawi wako wapi?
There are sorcerers here from where?
Zimekuja zinasema huyu mmempa madaraka haya kivipi?
They've come questioning your position. How?
Mtu wa hila huyu, mpotovu huyu,
One who is guile and perdition here,
aliyewazia baba kufa na asiyependa watu, huyu mtu wa hila.
who thought death to his father and doesn't love people.
Ndio mimi nikaona maisha haya zikawa zanifuata humu.
That's why I saw this life. They used to follow me right here.
Hata ndugu wananipenda, wananikatia nyama kutoka huko Mumingu,
Brethren loved me and gave me a lot of meat from Sungululu.
Sungululu huko, ikija unga hakuna.
When they come, there's no flour.
Na nyama inaletwa wakati ndio unga hakuna, unga umeisha.
And the meat is brought at a time there's no flour totally.
Ingekuja jana hii nyama hii.
Will this meat be brought yesterday?
Nataka sitaki, nitaenda dukani nikakope unga.
Whether I like or not, I'll go to the shop and borrow.
Sitaki deni, lakini litaingia tu.
I never wanted a debt, but it will come by all means.
Yaani wanasema kama nani mwampelekea chema huyu.
They say, like, whom do you take him good things?
Haya, ikishaisha hiyo nyama hiyo, ndio utaona kaunga ndiko hapa.
Now, once the meat is finished, now you see the flour being brought.
Ukipata majani robo kilo sukari hakuna.
When you get the tea leaves, no sugar.
Ukipata sukari majani hakuna.
When you get sugar, no tea leaves.
Yaani maisha yanalenga saa yote uende kwa deni.
This is a life forcing you to debt every day.
Maana nilihukumu baba hana akili, hajui kujipangia.
Because I condemn my father, he can't plan for himself.
Anakopa na mtu si mtu akukopa. Anachukua madeni wakati angechukua madeni.
He's borrowing debts at a time he's not supposed to borrow.
Maana juzi aliuza gunia 5 za korosho.
The other day, he sold 5 bags of cashew nuts.
Na laumu hela zimeenda wapi?
I used to blame, where does the money go?
Na Biblia inasema usilaumu usije ukalaumiwa.
The Bible says, don't blame lest you blame.
Usihukumu usije ukahukumiwa.
Don't condemn lest you condemn.
Basi ulihukumu jirani hata baba au mama
So you condemn your neighbor, even to your father and your mother.
au baba mlezi, shangazi mlezi, utajua mwenyewe.
Maybe your guardian upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka sitaki, lakini nitajikuta saa yote nimeingia kwa deni.
Whether I like or not, but I was forced every time to borrow.
Mpaka nikaonyeshwa hapa.
Till I was shown here.
Tulita baba hana akili, hajui kutunza boma.
You call your father has no understanding, he can't keep the home well.
Haya.
Okay then.
Bwana akaniokoa.
The Lord saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akaniokoa.
The Lord saved me.
Kwa hivyo msiwe humu mkakata tamaa.
So, don't be here and despair.
Mungu wetu ni Mungu wa wanyonge.
Our God is God of the weak.
Lakini ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, kataa kuishi maisha ya hila ndani ya wokovu.
But if you want God to work with you, reject to live a guile life in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mnafiki wa hila.
One who is hypocritical and guile.
Kataa kuishi kwa sifa za watu.
Reject to live because of people's glory.
Oh, Rimba ni mzuri, mzuri wa wapi?
Rimba is good from where? No.
Mimi mwenyewe najijua.
I know myself.
Na wewe nawe ujijue mwenyewe.
And you should know yourself too.
Ujiulize kweli wa ndugu wana, lakini mimi hapa si ndugu.
You question yourself truly. They're speaking good about me, but I'm not good here.
Na hapa mimi si ndugu. Na hapa sijakuwa ndugu. Na hapa sijakuwa ndugu.
I'm not a brother here, and I'm not a brother here.
Tafuta kuwa ndugu hapa na hapa.
Seek to be a brother around these matters.
Maana Mungu ndiye ahukumuye kwa haki.
Because it's God who judges righteously.
Upendeleo wa ndugu na wadada hautakufaa kitu.
Favor of brethren can't benefit you anything.
Ainuaye wanyonge ni Mungu.
One exalting the weak is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuta Mungu, tafuta upendeleo kwa Mungu, si kwa watu.
Seek God. Seek favor from God, not men.
Jambo limekushinda, sema wa ndugu nimeshindwa mimi.
Something has overcome you, tell brethren, I'm overcome here.
Maana upendeleo wa ndugu hautakufaa kitu.
Because men's favor can't benefit you.
Kuitwa bishop hakunifai kitu.
Being called a bishop can't give you any significance.
Kuitwa reverend sio kuokoka huko.
Being called a reverend doesn't mean you're saved.
Hata vimo kwanza kabisa.
They are totally in me, totally not in me.
Haleluya. Maana huo sio kuokoka.
Amen. Because that's not salvation.
Wala huko sio kubarikiwa.
That doesn't mean you're blessed.
Amen.
Amen.
Hakuna.
Totally not in me.
Je, ukienda nyumbani kwako una amani na mkeo?
When you go to your home, do you have peace with your wife?
Maana kuhubiri huku ni karama tu ya Mungu.
Because preaching is a gift of God.
Ni Mungu anatumia kinywa chako kunena ya kuokoa watu.
It's God using your mouth to speak something to people.
Wao wataokoka, wewe bado usiokoke, uende jehanamu.
They shall be saved, you won't be saved.
Ndio Yesu akasema wanaowaambia shikeni na kufanya, lakini msige mwenendo wao, maana wakifika mijini mwao macho ni mekundu.
That's what Jesus said, whatever they tell you, keep, but don't copy their conduct. Because when they got their home, their eyes are red.
Hata mke anashangaa na huyu baba huyu akivaa kola basi ni mzuri, lakini akifika nyumbani
Their wife is surprised. This father here, with a collar is very nice. But when he comes home, okay, very hot pepper.
ni pilipili. Acha tafuta kutakasika na kitu kama hicho,
Okay. Seek to be cleansed from such an area,
maana hakitakuingiza mbinguni.
because it will never take you to heaven.
Wale wameokoka, maana umewaambia ya Yesu
They are saved because you've told them what of Jesus, that you don't commit as a person.
ambaye wewe mwenyewe huyafanyi, watapata amani mijini mwao, watamtolea Mungu, watabarikiwa.
They'll get peace in their homes. They'll give unto God and be blessed.
Lakini wasema mimi nimejitoa tayari sadaka.
But you say, I've already sacrificed myself.
Oh, umejitoa tayari sadaka.
So you've already sacrificed yourself.
Haya.
Okay, fine.
Amen.
Amen.
Mungu hatafanya kazi, maana unaishi maisha ya hila.
God won't work because you are living pretendingly.
Ijapo kweli wewe ni chipukizi alilolipanda Mungu, lakini hatafanya kazi, maana unaishi maisha ya hila.
Though truly your branch God planted, but he won't work because you are living a guile life.
Na ndio hila imejaa dunia hii.
That's why the world is full of guileless.
Watu wanajua kuimba, wanajua kusifu na kupiga magita, kuabudu, lakini hila tupu ziko ndani.
People know how to sing, they know how to praise, and playing the guitar, worshiping, but pretense full in them.
Wakitoka hapo wanaoyafanya hata Mungu anashangaa.
When they leave that area, what they are committing, God is surprised with them.
Basi havitakuokoa kitu, wala havitaniokoa kitu mimi.
So it won't save you. They can't even save me too.
Amen.
Amen.
Ndio Yesu akasema katika Mathayo 7, si wote wasemao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba Mungu aliye.
That's what Jesus said in Matthew, not all saying, Lord, Lord, will inherit the kingdom of heaven, but those who execute the will of the Father God in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wote wasemao Bwana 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 Bwana, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba, wawezao kusamehe na kuachilia.
Not all saying, Lord, Lord, but those who execute the will, who can forgive and pardon.
Amen.
Amen.
Wafundishao amani na wao wenyewe ni wana wa amani.
Who teach peace at a time they are children of peace.
Wafundishao upendo na wao wenyewe ni watu wa upendo.
Who teach love at a time they have love themselves.
Wafundishao kusamehe na wenyewe nao ni mstari wa mbele kusamehe.
Who teach to forgive in the forefront forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ukisoma hiyo Mathayo 7:21 kuendelea.
Matthew 7:21 downwards.
Haya wasomee.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.
Miujiza yote na maajabu yote na ishara zote, anasema siwajui.
All the miracles and all the wonders, all the signs performed. He says, I don't know you.
Mlifanya hayo lakini mkaishi maisha ya hila.
You did that but pretended in life.
Si fulani aliokoka kwa mimi kumhubiria, asema haya ni kweli.
So and so was saved. Why? Fine.
Huyo ulimwambia maneno yangu na akayashika na akayatenda, lakini wewe hukushika.
You told him my words, but for you, okay,
Sikujui.
I don't know you.
Kwa hivyo hilo liko nalo hilo.
So that matter is there too.
Na mimi sijivunii kuhubiri.
That's why I'm not proud of preaching.
Oh, uliomba nikaokoka.
Okay? You prayed, I was saved.
Oh, shukuru Mungu.
You thank God.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Shukuru Mungu uliyemwamini ukaona Mungu.
Thank God whom you believed.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Mtukuze Mungu.
Glorify God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na umshukuru yeye.
And you thank him.
Na mtu asemapo ngengelea kitu hicho nashukuru sana.
And whenever one says something there for you, the other day you prayed,
Oh. Wajujuzi uliomba nikaona. Oh, so. Mimi nasema shukuru.
I'll give us thanks to God.
Hebu nani huyu mwandikieni shukurani huyu.
I write him thanksgiving to God.
Shukurani inapewa Mungu.
Thanks are given to God.
Haipewi mhubiri.
It's not given to a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anaweza kulisha shukurani ambazo ni za Mungu si zako wewe.
Some can give you something for God, not for you.
Shukuru uliniombea juzi.
I'm grateful you prayed for me.
Kichwa kikapona, asante sana.
I'm so well and thank you.
Oh, ulipona eh?
Find your healed. Okay.
Hata sitamwambia mimi.
I won't even tell him.
Nairegesha kwa Mungu hiyo shukurani.
I'll take it to God. Thanksgiving.
Haleluya. Maana aliyemponya ni Mungu, si mimi.
Hallelujah. Because whoever healed him is God, not me.
Asipo specify.
If he doesn't specify,
Haleluya.
hallelujah,
Aishie na shukuru. Haya, shukurani ipewe Mungu, si mimi.
saying thank you, it's given to God, not me.
Haleluya.
Hallelujah.
Shukurani anapewa Mungu.
Thanks are given to God.
Na sitalala njaa maana nimeitoa shukurani.
And I won't go without food because I've given thanks to God.
Utaona nikifanya hivyo tena kuna anasema hiyo sasa hiyo ni maji ya kunywa. Oh, asante.
Once I do that, somebody will give me something to drink.
Unaweza kutoa shukurani si zako, mhubiri, ni za Mungu.
You can be given something worthy to God.
Na utafunga baraka zako nyingi.
And you hinder your many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aponyaye mtu ni Mungu, si mwanadamu.
One healing somebody is God, not you.
Haleluya. Kwa hivyo tuendapo kumwomba Mungu wetu,
Hallelujah. So when we go to pray to our God,
huo ni msimamo wangu, si wako.
that is my stand, not yours.
Sisemi uniige mimi.
I don't say you copy me.
Fuata la Yesu Kristo Bwana wetu.
Follow of Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaenda kumwomba Mungu wetu.
We'll go pray to our God.
Ukiangalia shetani yuko mbioni kuzima imani ya uponyaji kwa imani.
When you look very well, the devil is silencing the faith in many.
Kuna vitu vinainuka inuka milini mwa waongofu, vya matisho matisho, ukiona mnaomba vinang'ang'ana.
There are things springing up in people's bodies.
Hii ni shetani yuko mbioni kutaka kuzima.
The devil is in a race to silence.
Na ndivyo Biblia inavyosema.
And that's what the Bible says.
Wakamwambia Paulo na Petro na Yohana, hawa tuwatishe ili wasinene tena jina la Yesu wala wasihubiri tena habari za Bwana Yesu.
They told Peter and John, we scare them, lest they proclaim the name of Jesus or preach about the Lord Jesus.
Na hiyo hali naiona iko humu.
And I see that state right here,
Ili turudi kuwa vuguvugu,
that to go back to lewdness,
tutaje imani na haifanyi kazi tena.
we mention faith but not working.
Vitu vinainuka mwilini mwa waongofu vinavyofanana kama havisikii jina la Yesu, ni matisho hayo.
Things are springing in people's body, sounding like these are threats.
Tumuombeni Mungu kama walivyomuomba Bwana, tuokoe na matisho yao hawa.
We pray to God as they pray to the Lord to save us from that threat.
Akina nani?
Who are they?
Ni shetani,
The devil,
si watu, shetani. Hawa walitishwa na watu, lakini ni shetani sasa.
not men. They were scared by men, but for us, because they were also used by the devil too.
Maana wale nao walikuwa wanatumiwa na shetani. Wakasema tuwatishe wasihubiri tena kwa jina la Yesu, wala wasinene tena habari za Yesu kwamba anaokoa.
They said, let's scare them, no longer to proclaim the name of Jesus or mention about Jesus anymore.
Lakini Petro akasema sisi
But Peter said for us,
hatuwezi kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
we can't listen unto you more than God.
Kunyamaza sisi tunyamaze.
Being quiet.
So shetani nikiangalia yuko mbioni kutunyamazisha.
So the devil is in a race to silence us.
Kutunyamazisha tuishi watu wa kawaida tu.
To silence us. We live lukewarm people, normal prayers,
Maombi ya kawaida, lakini ile imani hamna.
but the faith is no longer working.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitisho tumboni mwa watu, mwilini mwao nini.
Threats in people's bodies and stomachs.
Na tuliona Mungu kwa nguvu nyingi akifanya kazi kwetu, tukawa na imani iliyo thabiti.
And we saw God with a lot of power working. We had firm faith.
Lakini leo ukiangalia shetani amesimama kuzima imani.
But today when you look around, the devil is very much sober to silence.
Turudi tu kama dini,
We go back like a denomination.
watu wamejaa matisho.
People full of threats.
Tuliombeni neno hili, Mungu atuokoe.
Let's pray upon this matter.
Mungu atuokoe na kila tisho
God to save us from all the threats that the devil is planning in the midst of self, in their bodies, in the Christian's life, threats the devil has put in that are targeting to silence the faith.
ambalo shetani ametia katikati ya waongofu milini mwao, katika maisha ya Wakristo, matisho ambayo shetani ameyatia ambayo amelenga kuzima imani. Bwana atuokoe na matisho hayo, turegeshee uthabiti wa imani.
The Lord to save us from such threats and restore in us the firm faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atuokoe na matisho.
The Lord to save us from those threats.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitu vidogo vidogo viko vinakuwa sugu sugu sugu,
Very minor things happening. They become colors.
lengo kuzima.
Intention to silence the faith.
Tuungame Yesu ni Bwana, lakini tumezima.
We confess Jesus is the Lord, but we are silenced.
Tuwe tambarare kama tambarare sisi.
They just become a plain land.
Lakini tulioyaona sisi na kuyasikia na tukuyaona kwa Mungu wetu huyu, kwa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, ni makubwa, hatutaacha, hatuachi shetani, hatuachi.
But what we saw, and what we heard and what you saw in our God here, of our founder father and our founder mother, our grace will not stop, will never stop, will never stop.
Amen.
Amen.
Yesu ni Bwana kwa wote wenye mwili, hakuna gumu asiloliweza kwa waamini.
Jesus is the Lord to all in flesh. There's nothing impossible to him, to those who believe.
Bwana atuokoe na matisho ya shetani ya kila aina katika mili ya waongofu, katika watoto wetu, katika kila mahali.
The Lord to save from all the threats in set people, bodies, our children, everywhere.
Turegeshee uthabiti wa imani na hakika ya imani.
Restoring us the firmness of faith and the certainty of faith.
Na Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ the same yesterday, today, and forevermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ninyi hamuoni liko hilo jambo,
If you don't see, that matter is happening around.
vitu sugu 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 sugu
Very callous things happening.
vimekuwa matisho,
They've become threats around.
tunakuwa kama watu wa kawaida.
Then we just become lukewarm people.
Kivipi?
How does that happen?
Tuliona Mungu akifanya kazi, ndio akasema, ukisoma Yohana 20, ukisoma Yohana 3, Matendo 3,
We saw God working. That's why they said when you read the book of John, Acts 3,
utasoma mwenyewe uendelee huko mbele.
read on your own.
Wakasema na tuwatishe hawa wasinene tena kwa jina la, wasihubiri kwa jina la Yesu, wala sinene tena habari za Yesu, tuwatishe kabisa.
They said, let's scare these people not to speak in the name of Jesus and never speak about Jesus. We scare them.
Wakawapiga, wakafanyaje, lakini wakawafungua.
They whipped them but unbound them later,
Maana ishara madhubuti zimefanyika ambazo watu wote wamejua hawa watu Mungu wao yuko pamoja.
because the signs open that all people have known their God is truly alive.
Nao wakasema sisi hatutakubali kunyamaza.
And they say, we won't accept to be silenced.
Na mbona shetani leo atunyamazishe?
Why should the devil silence us today?
Na tulimuona Mungu wetu akituokoa na dhiki sugusugu, leo tutishike?
And we saw our God saving us from callous tribulations. Today we are scared.
Bwana atuokoe, atusamee, atuokoe na kila matisho shetani ametia katika Wakristo, milini, viungoni, mifupani, tumboni, kila vitu vilivyo matisho, kila madhaifu aliyo matisho, Bwana atuokoe nayo, aturegeshee uthabiti wa imani, maana yeye hajabadilika, ni yeye jana, leo na hata milele.
The Lord to save us and forgive us and save us from all the threats the devil has planned in Christians, in the body, stomach, bones, limbs, all that cause threats, all weaknesses causing threats. The Lord to save us from and restore in us the firmness of faith, because he has not changed. It is same yesterday, today, and forevermore.
Kila matisho, haleluya, Bwana atuokoe na
All threats. Hallelujah. The Lord to save us from.
adhihirike tena kama alivyodhihirika pale kwanza,
Let him be manifested like he was manifested at first, restoring in us the firmness of faith.
kwa kuturegeshea uthabiti wa imani, aponye woga na hofu ambayo shetani ametia katika maisha ya waongofu.
Heal the fear and the cowardice that the devil has put in save people's lives.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
And it will happen in the name of Jesus.
Maana sisi ni chipukizi, ni pando alilolipanda Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi.
Because we are the branches. We are the plant of the plant of God of a founder father and a founder mother.
Sisi ni chipukizi.
We are the branches.
Shetani hawezi kutuzima, tuliona Mungu.
The devil can't silence us. We saw God.
Mbona leo vitu tu vitu vitu viwe matisho?
Why today things to happen scaring people?
Matisho yake shetani kwa jina la Yesu.
The threats of the devil in the name of Jesus, God to save us from.
Mungu atuokoe na matisho. Turegeshee uthabiti wa imani.
And restore in us the firmness of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aturegeshee uthabiti wa imani.
God to restore the firmness of faith
Arudi kudhihirika katika mili na maisha ya Wakristo.
and be manifested in Christians.
Mioyo yao irudi kuwa thabiti kama kwanza, na itakuwa kwa jina la Yesu.
Their hearts were firm, like at first. And it will happen in the name of Jesus.
Itakuwa kwa jina la Yesu.
It will happen in the name of Jesus.
Itakuwa kwa jina la Yesu.
It will happen in the name of Jesus.
Itakuwa kwa jina la Yesu.
It will happen in the name of Jesus.
Maana sisi ni chipukizi lake.
Because we are the branches.
Na Yesu Kristo ni Bwana.
And Jesus Christ is the Lord.
Ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele.
The same yesterday and today and forever and ever.
Hajabadilika.
He has no change.
Alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said, pray will be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Kama ninyi mwajua kwa watoto wenu vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni?
If you're not giving your children nice things, what about your Father in heaven?
Shetani matisho yake yameshindwa kwa jina la Yesu.
The threats of the devil are defeated in the name of Jesus.
Barua ziko hapa.
Prayer requests are here.
Amen. Na zingine ziko pale.
Amen. Some are in the box.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill their heart desires.
Isiwe ni kawaida tu ya kuleta maombi na hawaoni kitu.
You should not just be bringing the letters and not see anything in life.
Wanatishika.
They are scared,
Ni kama kutimiza order of the day, yani kawaida.
as if fulfilling the order of the day.
Matisho hayo Mungu atuokoe na.
Those threats, God to save us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watimizie walioleta barua zao haja za mioyo yao,
And fulfill for those who brought the prayer request their heart desires.
na tuokoe na kila lisilofaa, kila lisilofaa katikati ya Wakristo, katika kanisa lake, katikati ya tawala zote duniani, kila lisilofaa Bwana tuokoe nalo, maana sisi ni chipukizi lake, ili yeye atukuzwe katika Kristo Yesu Bwana wetu, na atafanya, na atuokoe.
And save us from all not worth in Christians, in his church, in all the kingdoms on earth, all not worth the Lord to save us from, because we are his branches. For him to be glorified in Christ Jesus our Lord. And the Lord that. Let him save us.
Mvua ziwe za kuharibu, ziwe za chakula, na hilo limetimia kwa jina la Yesu.
The rains for food, not to destroy. And that has happened in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga magoti tumuombeni Mungu.
We kneel down and pray to God.
Nakushukuru
Ni wewe Bwana Yesu umenena na mtumishi wako,
nathibitika kwetu kwa nguvu nyingi,
maana umeona matisho jinsi shetani anavyoingia katika.
mingi. Umedhihirika Bwana kwetu, wewe Kristo Yesu.
Shetani yuko mbioni kulizima kanisa.
Nyingi. Wanane hayo ni ajabu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Nakushukuru tena. Nakushukuru Bwana kutimiza uthabiti na kutuponya na matisho ya kila. Nakushukuru Mungu wetu. Nakushukuru Bwana. Asante. Asante. Asante Baba. Amen.
Amen.
Inasema hivyo katika waraka wa Matendo.
It says so in Acts.
Wakasema na tuwatishe hawa kabisa.
They say, let's scare them.
Tuwatishe wasinene tena kwa jina hili
We scare them not to speak again in that name or preach in that name.
wala kuhubiri tena. Hivyo si watu, ni shetani.
So it's not people, the devil.
Na tunaamini Bwana Mungu wetu
And we believe the Lord God
ametuokoa.
has saved us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Bwana Mungu wetu
We believe the Lord our God
ametuokoa.
has saved us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Hata ni Matendo 4 kabisa.
Acts 4,
Kuanzia 13 kuendelea.
from 13 downwards.
Wewe ukasoma mwenyewe polepole.
Go read on your own slowly.
Wakasema na sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
They said we can't stop speaking what we heard.
Tunaamini shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
We believe the devil has been defeated in the name of Jesus.
Na kila vitu sugusugu ambavyo vimetatiza Wakristo, hata wanayumbayumba katika imani, vitaondoka kwa jina la Yesu
And all the cases complicated Christians, they are waived in faith, will go away in the name of Jesus
na kurejeshewa uthabiti wa imani kwa Mungu wetu.
and being restored for the firmness of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tusimame.
I ask you to stand.
Ndugu mmoja atufungie ibada.
One brother to close with a prayer.
Katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, ninalitukuza jina lako Mungu wetu kwa ajili ya pendo lako la ajabu ambalo Bwana umeweza kutukirimia sisi waja wako, na ndio sababu kamtuma mwanao Kristo duniani kuja kuwa pamoja nasi na kuweza kutusaidia katika yale yote ambayo yanatushinda katika hii dunia. Asante Mwana Mungu aliye juu kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako vilivyo kwa ajili yetu sisi tukapate kuona utukufu wako ukifanya kazi. Asante kwa sababu Bwana umeweza kumkumbusha mtumishi wako juu ya neno ya matisho ambayo Bwana imezuka katika ndani ya wengi, dhihirisho ya kwamba hakika uko pamoja naye. Asante kwa uwezo huo na nguvu hizo, nikijua Bwana hakika Roho wako Mtakatifu amemtawala mtumishi wako, na ndio sababu Bwana umempa neno hilo ili angalau Bwana kanisa lako lirudi katika msingi wake. Asante kwa upendo wako wa ajabu, nikijua hakika Bwana katika yote ambayo tumekuuliza katika jioni ya leo, Hakika hakuna hata moja ambalo Bwana hukuweza kulitimiliza. Tukiamini hakika Bwana hata wote ambao wameleta vilio vyao kwa njia ya barua, kwa njia ya simu, ewe Yesu mwana Mungu, asante kwa sababu najua kule waliko tayari Bwana wamekwisha kupokea. Isiwe ya kawaida kama ulivyosema katika ndani ya mtumishi wako ya kwamba Bwana isiwe kawaida tu kwamba watu wanaleta barua na kupiga simu na hakuna yoyote yale ambayo yanatimia. Basi kwa ajili umemkumbusha mtumishi wako, najua ni Roho wako Mtakatifu ambaye alikuwa na mtawala. Kiamini hakika Bwana katika yote ambayo Bwana tumekuuliza katika jioni ya leo tayari umekwisha kusikia, kwa sababu namsikia mtumishi wako. Basi kwa ajili ya wakati huu na majira haya tuendapo kufunkana, mwana wa Mungu, nenda ukapate kuwa pamoja nasi. Nenda Bwana ukapate Bwana wingu lako la amani likapate kububujika katika ndani ya watu wako, tukiamini yote ambayo Bwana tumekuuliza katika jioni ya leo kwa njia ya mtumishi wako, hakika tayari umesikia. Basi mwana wa Mungu, haya yote kukumbushwa mwana wa Mungu ni kwa ajili ya pendo lako la ajabu, kumtumia mtumishi wako vilivyo Mishna mzee Elisha kumsimamisha na kutupa siri zilizo nyingi ambazo Bwana hutuachi peke yetu, lakini unatukumbusha kupitia mtumishi wako. Basi mwana wa Mungu, nyumba hiyo nenda ukapate kuwa pamoja nayo, usiache kuliko mdogo kuliko mkubwa, ukapate kuwabariki, ili mwana wa Mungu siku baada ya siku tukapate kuona utukufu wako ukiwa pamoja nasi. Mtumishi wako ambao mnamtumia vilivyo, angalia mwana wa Mungu, Bwana yeye ni mwanadamu, simpungukie katika ndani ya maisha yake ye pamoja na familia yake. Ewe mwana wa Mungu, kwa ajili anatuombea sisi siku baada ya siku tunaona miujiza, basi hata yeye pia usimpungukie miujiza na baraka zilizo nyingi Bwana zikapate kwa juu yake. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika Bwana utakuwa pamoja nasi tukiwa tunamfunkana mili tu, lakini roho zetu zikapate kuwa pamoja tukitafakari neno lako ambalo ni la ajabu. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika umesikia na kesho umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni ahadi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote.
Amen.
Amen.